Yaani mashindano manake ni ya dunia, si unaelewa?
Kabisa kabisa mzee wangu.
Kwa hiyo kwa maana hiyo tunazungumza na mtu ambaye anaenda kuwakilisha bendera ya Tanzania moja kwa moja.
Eh. Yeah, kwa maana nyingine bingwa kutoka Afrika Mashariki.
Tayari ashajipa na ubingwa sasa wa Tanzania tena. Kwa mwanangu ushajipatia na ubingwa kwa mnaenda kwa bingwa.
Kwa sababu jina langu pia lina hashtag ya King Karaoke Afrika Mashariki.
Okay?
Hiyo ni hashtag ambayo ninayo mwaka wa 6 sasa nadhani wa 7.
Okay, King of Karaoke.
Yeah, King of Karaoke Afrika Mashariki.
I say.
If you go on Instagram right now, andika King Karaoke, hashtag King Karaoke East Africa Mashariki.
Mwanangu madude.
Utaona mamdude kibao, kibao, ma performance kibao.
Wala kibao. Mwanangu hongera sana.
Asante mzee wangu.
Hongera sana. Sisi tuko na furaha sana kwa sababu wakati tunaendeleza hizi burudani na ulivyoingia, manake tunaona burudani tunazipata mara mbili kwa sababu tuko na King of Karaoke kutoka hapa na anakwenda kwenye competition ya kidunia sasa.
Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Sasa
Sema wakati tunasema kwamba mapinduzi ya kiburudani ya hapa nchini yamefika, wakati huo ndo tunaona fursa zinaanza kuchanika.
yeah.
Tumeona wacheza sarakasi walienda huko kushindana mashindano ya kidunia.
Yeah, AGT huko, yeah.
Tumeona Diamond anazidi kuchana na Komasava.
Hatari baba.
At the same time tunamuona mwanetu hapa RNSO anakwenda kushindana mashindano ya kimataifa.
Alan Soul. Oh yeah.
Wakati huo Simba na Yanga nazo pia zimekwenda kimataifa, si ndio?
Zinakwenda kimataifa.
Hongereni sana wanangu, sanaa imekuwa.
Asana imekuwa na hii yote ni juhudi ya mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Ya bi mkubwa.
Mama anapambana, nchi imefunguka. Yeah, kwa hiyo tunakwenda.
Yes. Na wakati tunapata hizi burudani mwanangu, sisi bwana tarehe 20 watoto wa bi mkubwa, unajua sisi ni watoto wa bi mkubwa.
Yeah. Kabisa.
Tumepata mwaliko wa kuelekea pale Kizimkazi, tutakuwa pale tukiselebuka, tukienjoy. Ndio maana hapa tuko na happy.
Naona.
Tutakuwa pale tukiburudika na bi mkubwa, tukizungumza naye, tukienjoy kwa pamoja.
Yeah.
Kwa hiyo ningetamani sana wewe kama mwana karaoke tuondoke wote na Bongo FM, tukapiga vibe, tukaenjoy huko.
Yeah. Mimi mnibebe tu, mimi wa kwenu mnibebe, mnibebe. Rumi na maelekezo, mnibebe, mnibebe.
Tukubebe tu. Tukubebe.
Itakuwa nzuri. Yeah, asante.
Karibu sana mwanangu.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana. Sasa mimi nataka kufahamu mziki wa karaoke.
Yeah.
Mimi nafahamu kwamba ni mziki ambao mara nyingi watu wamezoea kwamba unaimbwa sana club, unaimbwa sana bar, kwenye mahoteli.
Yeah.
Unaweza kunielekeza ni mziki wa aina gani kwa manufaa ya wengine ambao pengine hawajui mziki bwana, kwamba mbali na hivi unaweza ukaimba hivi.
All right. Yeah, kwa manufaa ya msikilizaji ambaye anatusikiliza right now kupitia Bongo FM, karaoke ama karaoke.
Yeah.
Yeah, sasa hapo tunaenda kwa namna ambavyo inatakiwa itamkwe.
Okay. Aha.
Karaoke.
Hivyo ndio inatamkwa.
Yeah, hivi ninavyoandikwa na ninavyosoma na ninavyotamka.
Okay.
Karaoke hiyo ni wabongo, sisi tumeamua kuimodify stuff. Na sasa tunapita nayo, of course sound ina sound vizuri.
Okay.
Kwa hiyo karaoke ama karaoke iko originated kutokea Japan.
Japan.
Yeah, it's a Japanese tradition, ni tamaduni ya Wajapan katika hali ya kukutana kama wanajamii, kukaa chini, kusalimiana, lakini pia kupata kupunguza mawazo.
Okay.
Kwa hiyo ni vyumba vimetengenezwa mbalimbali kama screen zetu hivi hapa zilipo, vyumba mbalimbali ambapo wanaingia watu wa jamii fulani, wanakaa chini, wanakula kahawa, wanaimba.
Ndio. Okay. Yeah.
Na wao wenzetu zamani ilikuwa mpaka unatakiwa uwe na jukebox, unaingiza coin, unachagua karaoke songs.
Okay.
Na ndio maana kuna watu wa zamani sasa ukiwauliza wakwambia hivi karaoke machine bado zipo? Siku hizi hatuna machine. YouTube imekuja kuchukua mchezo wote. Inachukua system zaidi, unaandika tu ngoma, unaipata ina karaoke version. Kwa hiyo ile karaoke version imekuwa imetolewa tu kwa usasa.
Version.
Lakini zamani ilikuwa ni jukebox, na maana nyimbo zilikuwa chache.
Okay. Okay.
Ya nyimbo chache selected zipo kwenye hiyo jukebox moja, unaingiza coin, una play namba 1, namba 2, unapata hiyo nyimbo inajirudia kutokana na namna ambavyo hela umeweka.
Okay.
Ndio karaoke ilipotokea.
Oh, yeah.
Wazungu wakaichukua
Kwa maana malipo yalikuwa yanafanyika pale pale.
ya pale pale.
I see.
Kwa wale ambao wanamiliki vile vyumba ndio walikuwa wana collect zile hela kupitia zile jukebox ndogo ndogo.
Okay. Ndio.
Yeah, lakini sasa mambo akaenda wazungu wakapita nayo. Sasa hivi karaoke zikawa zinafanywa kwenye bar, kwenye siku ambazo zinaonekana haziko active, yani Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Alhamisi.
Okay.
Ndio siku ambazo mainly hata ukiangalia Dar es Salaam hapa na Afrika Mashariki ndio ina karaoke nyingi ama karaoke nyingi, kwa sababu ni siku ambazo hazina masoko mengi.
Okay.
Ijumaa, Jumamosi, Jumapili zinajiuza kwenye masuala ya baa.
Okay.
Sasa tunazungumzia na sehemu za starehe, na ndio ambapo karaoke inafanyika.
Yes. Okay.
Lakini sasa hivi mahotel kama ulivyosema, inafanywa kwenye sehemu mbalimbali, clubs, kwenye international festival kama hii ambayo inakwenda mimi kushiriki Finland.
Yeah.
Kwa ni kitu ambacho kimeshakuwa kikubwa na kina watu wa jamii yake kama hao.
Kumbe karaoke mara nyingi inafanywa siku Alhamis na Jumatano.
Yeah, Alhamisi kurudi nyuma. Alhamisi, Jumatano, Jumanne na Jumatatu.
Ah, okay. Kumbe nikipita nikikuta tu karaoke nijue kabisa hapa hii karaoke inapigwa hapa.
Ni kwa sababu siku hizi wateja unakuta hawapo sana.
Hawapo sana. Kwa hiyo sisi tunaleta karaoke inakuja kuleta wateja wake, kwa sababu wateja wa karaoke ndio wale wale.
Okay. Kumbe point yake ni kwamba yani nyie mnatumika kama kuvuta wateja.
Yes, that's exactly point umehit.
Oh yeah.
Yani hiyo ni kama umesema umeleta mini band. Zamani ilikuwa unaimba ukosee tukucheke.
Okay.
Sasa hivi hamna mtu ambaye anaimba anakosea.
Yeah.
Katika 10 utakuta wawili. 8 wote mtu anaimba hapo utasikia msanii fulani, mbona kama msanii fulani huyu? Huyu mbona kama msanii fulani?
Mbona kama kaibia sauti?
Unaona? Kwa sababu watu wanapambana, wanaimba nyimbo, wanafanya mashup, wanafanya copy na wanajitahidi kusikika kama yule muhusika.
Ah.
Ndio karaoke Tanzania ilivyochukuliwa.
Nimeipenda sana, lakini pia kuna kitu kingine niwapongeze nyewe ambao mnaimba karaoke.
Yeah.
Kwa sababu kama nyewe ndo mnaita wateja hizo siku ngumu, kwa maana hiyo mngewekwa Jumamosi na Jumapili, maana ingekuwa balaa.
Yeah. Ingekuwa balaa. Yeah, sure.
Kwa maana hiyo huenda mngepiga show kuliko hata wasanii ambao wanakodiwa siku za weekend.
Inategemea kwa sababu pia kuna sisi wengine sasa ma legend kama mimi mwaka wa 10 nafanya hii sasa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi hata Jumamosi, Jumapili na show.
Ah, okay.
Yeah, it depends. Kwa hiyo inategemea.
Mimi binafsi ukiniambia nitaje wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye hizi soul, kama ambavyo mnasema kwamba Damian Soul, Fran Soul, yani kwamba mnaimba kwa nafsi.
Yeah.
Mimi Damian Soul huwa namuweka namba 1 kwa binafsi yangu. Sasa sijui ni ushabiki au ni namna ambavyo namuona kama the best.
Yeah. Okay.
Ukiniambia listi ya wasanii watano ambao unaona Bongo wanaweza kaimba hata karaoke na wakaeleweka, walau watano ambao unaona kwamba huyu bwana tukimkalisha kwenye karaoke, hebu pita anaweza kafanya fresh.
Okay. Yeah. I'll start with Belle 9 because I'm chef naye projects the karaoke back in days.
Okay. Belle 9 eh?
Yeah, Belle 9 mkali sana, mkali sana Belle.
Mkali kumbe hizi mambo.
Muone vile Belle mkali sana.
Okay.
So Belle 9 alikuwa, yes, alisha support kwenye karaoke zetu huko nyuma kama judge, lakini pia tulishai kuimba naye, naye akaimba.
Mzee wa nilipe nisepe. Okay. Okay.
Yeah. I got a brother pia. I can say Banana Zorro is good pia.
Oh, Banana Zorro.
He is, yeah.
Yeah, Banana Zorro bana nilikuwa nimemsahau, lakini huyo mnyama, huyo hatari.
Bana, hatari, mimi nakutajia vyuma tu hapo.
Si ndio baba yake naye pia alikuwa anaitwa Mzee Zahiri Zorro.
Yeah, yes. Mzee Zahiri Zorro. Yes.
Naye pia alikuwa mnoma nasikia.
Na mnoma sana, bloodline ile.
Eh.
Namweka Barnaba kama namba 3 hapo.
Okay.
Yeah, na siwataji kwa ukubwa yeah, I understand, eh?
Yeah, no.
Yeah, na wasanii hao najua watanisikia. Kwa hiyo kaka zangu sitaji kwa ukubwa, nataja kwa ninavyowakumbuka.
Yes, kwa namna ambavyo pia wanapiga wanapiga fresh.
Yes. Yeah, kwa namna hiyo. Yeah, namba 4 nitamtaja Ben Pol.
Ben Pol.
Yeah, he's very good on karaoke na nyimbo zake nyingi zina karaoke.
Asa
Moyo Mashine, Sofia, Samboila, zote zina karaoke na zinaimbwa sana.
ndo nilichokuwa nichaanza kuwaza kichwani. List ya wasanii ambao umewataja, kuna namna ambavyo nilikuwa nawaza hapa.
Wanakuja ule wanajaa kwenye mfumo.
Nimeanza kuwaza kuna mfumo umeingia, yani kwamba naanza kuwaza humu ndani kama vipi nimweke, unajua na nani? Humu ndani sasa nilikuwa naanza kuwaza dada yangu na DJD kama vipi akae humu.
Ndio nilikuwa namalizia huko.
Ah, ndio nilikuwa nasema.
Yeah, that was my number 5. Yeah, JD, baba ya nyumbani lo.
Ah, sio kweli bwana.
Yeah, that was yaani umeenda umesealed kila kitu.
Kwa nimepatia kwamba na DJD tumweke namba 5.
Na mimi nampa namba 5. The only lady on my list.
I say kwa hali hii sasa, kwa huyu bidada ambaye amekuja saizi Yami, nadhani tunaweza tukaanza kumuingiza au asubiri, kwa sababu naona ngoma zake nyingi ukizisikiliza unaona ni ngoma fulani ambazo zina karaoke ndani yake.
Yeah, only lady. Yeah. Yeah, me. Zinaimbika.
That's why nimeona amepata show India na alifanya vizuri sana.
Yeah, zina. Yeah.
Yeah.
Yami is a good artist, anafanya vizuri. Anaimba mziki unaoimbika, mziki nisikalilike vibaya. Hamna mziki mrahisi, ila ni mziki ambao hata ukiusikia mara ya kwanza, mara ya pili it's easy to cope, kuimbika.
Yes, yeah. Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo kuna watu wanafanya muziki migumu, kwa hiyo it's hard to understand. Kwa mfano mtu kama sasa hivi mtu yeyote aimbe Dar es Salaam stand up hapa kuflow.
Dar es Salaam stand up, put your hands up.
Hiyo ni chorus. Hiyo ni imba verse.
Yeah. I'm a big man, a big man, zene, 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 zene.
Lazima utakata ulimi yangu. Lakini ukiniambia niimbe mimi sasa hivi hata walai namchukia kusahau najutia.
Yeah.
You understand? Maazi fulani ambayo ni rahisi yanaimbika na ndio muziki mzuri pia kuwafanya watu wapende kujua kitu chako kwa urahisi. Going to Finland, yeah. Asa sobabine siyathanda ana baby bazani mzofulanisa bofule eka Ababazi bavumile usufosisanileni pinaso kamini masitune dea chabula chabula sobabine theatana baby bazani usofulanisa bofule eka mama ababazi bavumile usufosisanileni pinaso kamini masitune dia chabula chabula asa kidole wanangu kidole kidole tena kidole mwanangu kidole Kidole mwanangu kidole Kidole tena kidole Kidole tena kidole kidole tena kidole
Kidole Kidole. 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 Kidole Kidole.
Na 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 na. Oh yeah now. Hey. I see me. I know this one watu wanaelewa hapo wanapofuata. Asibe happy mutwadi.
Okay.
Ai, asibe happy sibetunye. Asibe happy mutwadi. Asibe happy nana sibetunye. Asibe happy mutwa hani. Sibe happy no no sibetunye. Asibe happy mutwa hani. Sibe happy no sibetunye. Asambe wana. Tara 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 asibe happy mudra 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 sibe happy nara sibe tunye kwako baba.
Ah. Mimi sasa nitaweza wapi tena?
Kwako baba.
Kwamba niimbe Kizulu? Ah, Kizulu mimi wapi na wapi na Kizulu?
Asibe happy.
Sema unajua nilikuwa najiuliza
Oh, no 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 no.
kwamba sasa hadi Kizulu tunakalili.
Na hiyo that's
Mbona hii ni kasheshe hii? Kwa sababu kwa Kiingereza ni rahisi, kwa sababu wanasema Watanzania wengi wana msingi wa English, si ndio? Kwa kupita kwenye lugha ni simple. Kizulu. Kizulu tunamshuhudia Jaiva tu ndo alikuwa anakiimba sijui sasa hey. Tulikuwa tunajua Jaiva basi itakuwa ni Mzulu, kumbe ni Mbongo mwenzetu hapa hapa mdogo kaka yake Aba tu hapo. Sasa kwako hiki Kizulu kinachukua kama time gani kukalili na kuandika mashairi na vitu kama hivyo?
Mimi nasikiliza muziki mwingi, lakini mostly pia I listen to slow amapiano.
Okay.
So hizi slow amapiano it takes me nasoma language. Kumbuka karaoke nasoma maandishi.
Okay.
Kumi yale na yakalili, alafu nakwenda kuangalia English translation. Mi huwa kana kitu naogopa sana kuimba abusive word, yani kwa maana ya matusi.
Yes, ya matusi.
Naamini sana brand image yangu. Kwa hiyo ili nisije nikajikosea mimi na kukosea jamii yangu na chochote.
Okay. Bila kujua.
Kwa hiyo huwa I paraphrase. Kwa mfano this song Asibe Happy, watu wengi hawajui maana yake.
Okay.
Hii nyimbo ni ya ndoa. Like someone alimchumbia mtu na anataka kwenda kumposa.
Eh bwana.
Kwa hiyo anaambia wakwe wawe na furaha. That's Asibe Happy. You understand?
Asibe happy.
Yes. Lakini wengine utasikia wanakuambia,
Yaani maelezo mengi kwenye Kiingereza, kumbe kwenye Kizulu ni simple tu.
Aya, Yeah.
Asibe happy.
Kuwa na furaha.
Maana ndefu kasheshe kweli kweli.
Basi.
Hongera sana mwanangu.
Asante bro.
Sasa huko nchini Finland tunaenda.
Yeah. Yeah.
Usije ukapotea babu, ukaacha ukakataa kurudi kwa sababu usije ukaenda alafu usije ukaenda alafu tukasikia unamjua yule mwanetu yule?
Wewe mtu wa tano.
Yule jita so Yule jamaa alivyoenda Finland.
Hapo mwanangu Rumi ananipigia simu.
Si ndio jumla tena.
Ananipigia WhatsApp call ananiambia, "Wait, I'll call you bro."
Rumi anabaka kwa mitandao ya kijamii, anabaka sema watu nisikize, nisimulize sasa zinaanza hizo. Akija hapo nasikia watu nisikize, unamkumbuka? Ukishasikia tu unamkumbuka, kuna mawili, aidha kaondoka mbinguni au kuna kitu. Unamkumbuka nani?
Yeah.
Yule mwanetu alikuja tukamfanyia interview yetu Aaron So. Sasa hizi sasa Finland nakumbuka ndio. Ndio basi tena.
Kapoteza kazima simu, kafanyaje? Kaenda jumla.
Mungu ni mwema, mimi ni mzalendo bro, I love my country, napenda kuinvest kwangu kwenye nchi yangu na natamani kwenda kule.
Okay.
Ni vitu viwili, ushindi, lakini pia kuleta haya mashindano tuyapate kwenye ngazi ya ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Natamani tuwe na KWC ya East Africa. That's my vision.
Okay.
Na hiyo ndipo kichwani. Ushindi ni namba moja, lakini kutamani kuleta lile soko, wale sponsors watoke Finland waje waweke na huku, kwa sababu kuna karaoke nyingi sana.
Okay. Waje hapa.
Been connecting tuna watu Kenya, nimesha connect na watu Uganda, nimesha connect na watu Rwanda.
Yeah.
So hao wote tukikutana pamoja tunaweza tukafanya kitu kikubwa sana. East Africa Karaoke Competition, that's my mission. Ya, kama tujafika ulimwenguni tuanze hapa East Africa.
Tuanzie hapa hapa.
Yeah.